Kwa upande wa Yannick Bangala, Juma Shaban na beki la chani Mamadou Doumbia.
Yeah, Mamadou.
Mimi nafikiri kupitia lile tamasha la kilele cha wiki ya mwananchi ilitosha kutuambia kwamba kwa majina ambayo hayakutambulishwa siku ile ni rasmi kwamba hawatokuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans, sambamba na Fiston Kalala Mayele ambaye pia hakutambulishwa japokuwa hajapewa ile tunasema ile thank you, ule mkono wa kwaheri rasmi, kwa sababu kuna michakato bado inaonekana inaendelea kuhusiana na issue yake ya transfer ambayo inahusisha klabu ya Pyramids. Lakini kwa Yannick Bangala Litombo na Juma Shaban, nafikiri kulikuwa na tetesi nyingi sana kuhusiana na mahusiano yao na club. Kama sikosei itakuwa ni chombo chako hiki cha Ayoma, kuna moja ya mechi ya hisani kilimhoji Yannick Bangala ambaye aliulizwa kwamba okay, bado una mkataba wa mwaka mmoja, bado utaendelea kusalia kwenye klabu ya Young Africans? Alijibu kwamba 20% ndizo ambazo zitambakisha Young Africans kati ya zile 100, huku 80 ni kwamba angeondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ile statement, alafu ukija kuunganisha na ile tukio unapata picha kwamba Yannick Bangala Litombo MVP wa kwanza wa Young Africans ambayo ilikwenda sasa kuanza kubadilika kwenda kwenye mafanikio, ni kwamba hana nafasi tena ndani ya klabu hiyo. Tazama pia na sajili ambayo imefanyika, mtu kama anaitwa Pacome, sio Zizo wanamuita Zouza, sio?
Pacome. Zouza.
Huo ni usajili unaashiria kwamba ni replacement ya Yannick Bangala ambaye amekuwa akicheza kwenye eneo la pale katikati.
Lakini bado hatujaona akicheza.
Of course, lakini wanasema akiwa anapasha beki hatoki kipa.
Ndio.
Sio kwenye eneo kama lile, maana yake ujio wa Paco, maana yake ni kwamba Yanga walikuwa wanajiandaa na maisha pasipo ya uwepo wa Yannick Bangala. Inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, sisi hatuvifahamu. Unajua wakati mwingine sisi nje huku tunachokitazama, tunatazama performance ya mchezaji ndani ya uwanja.
Yeah. Ndio.
Ukiniuliza mimi ningetamani Yannick Bangala aendelee kuitumikia Young Africans kwa sababu ni msimu wake wa pili tu umemalizika.
Ndio.
Alikuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo mengi na akakuofa kile ambacho unatamani kuwa nacho kwenye timu. Ameweza kucheza kama beki wa kati, lakini ameofa kama kiungo wa kati pia, tena kwenye kiwango bora. Wanasema form is temporary but class is permanent. Inawezekana kwenye kumhamishahamisha kwenye maeneo huenda ilikuwa ni sehemu ya kupoteza ule ubora wake ambao tuliuzoea. Kwenye msimu wa kwanza akiwa ni Young Africans aliupata huo MVP kutokana na kile ambacho alikuwa anakiofa kwenye eneo la katikati, ambayo kiukweli alitekeleza majukumu yake ipasavyo. Hakuna ambaye alishangaa kuona tuzo ya MVP ilielekezwa kwake na kuwanyamazisha wote na kila upande, si Simba si Yanga walikubaliana na hilo kwamba alistahili. Kwa hiyo kwa msimu uliofuata, wakati Bakari Nondo Mwamnyeto anapitia changamoto za nje ya uwanja za kifamilia, kumpoteza nafikiri mpenzi wake na mtoto, baba yake mzazi pia alipitia changamoto. Tuliona Bakari Nondo Mwamnyeto pia alipitia changamoto kubwa sana, alikosolewa sana Nasreddine Nabi kwa sababu alikuwa anafahamu Yannick Bangala anaweza kuoperate kwenye eneo la ulinzi wa kati, alimswitch akamleta kwenye eneo lile na akawa anacheza japokuwa sio kwa ubora ule. Sasa inawezekana ile class ambayo alikuwa nayo alikuwa anatuonyesha Yannick Bangala kwenye eneo la kati, baada ya kuhamishiwa majukumu mengine, kiuhalisia wakati mwingine unaweza kujikuta unaondoa ule ubora wake kwa sababu amekwenda kwenye eneo ambalo hakulizoea kwa kipindi hicho ama kwa msimu mzima. Inawezekana ile class ya Yannick Bangala ikayumba. Sasa unakuja kumrejesha kwenye msimu unaofuata kwenda kuadapt kwenye mazingira tena yale yale, unaona kuna vitu ambavyo vilikuwa vinabadilika. Kwa hiyo inawezekana class yake iko vile vile, ambayo ninaamini kama angeendelea kuaminiwa na kurejeshwa kwenye majukumu yake ipasavyo, Bangala angeendelea kuoperate kama ambavyo ingehitajika. Sasa hatujui mengine ambayo yanaendelea, tunasikia tetesi, sijui mara migomo, sijui masuala ya nidhamu, sijui vitu gani, lakini kwa sisi ambao tulikuwa nje hatujawahi ku experience zaidi ya kuona ile tunasema ule mchango wake ambao tulikuwa tunaamini kwamba hata kama ulitetereka haitoshi kusema kwamba pewe mkono wa kwaheri, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu. The same kwa Juma Shabani ambaye
Kabla tujaenda kwa Juma Shabani, hapo hapo Yanga, okay, tuunganishe na Juma Shabani. Yanga kuongeza beki kwa maana ya Gift Fred, kuleta Pacome pale katikati, Kuongeza Mkude, wanamuita Mboi sasa hivi, sio nungunungu tena, eneo lile la katikati, na kumleta Yao Attohoula eneo la pembeni kule ambako Juma Shabani alikuwa anakimbiza. Hii inatosha kuwapa kiburi Young Africans ya kusema kwamba na sisi tunatuonyesha kifua, kama mnataka kulitibua litibueni, nendeni, sisi tuna watu.
Ndio maana kauli yangu ni kwamba yaliyopo ndani sisi hatuyafahamu.
Sawa, lakini huo usajili unaona wanakuja kuvaa na kuziba lile pengo la Yannick pamoja na Juma.
Mpaka tuone kwenye mechi ya
Okay, lakini Mkude tunamfahamu eneo la katikati pale. Pacome mpaka anakuwa MVP sio mchezaji wa kawaida.
Yeah.
Je, inatosha?
Alikuja Stephane Aziz Ki hapa kwa matarumbeta na vinanda vinubi.
Ndio.
Mnajua kilichotokea eh?
Yes. Hatuwezi kubeza lakini.
Mimi sibezi kile ambacho walikifanya Young Africans. Ninachozungumzia ni kwamba haya ni mazingira mengine. Yaani ametoka huko ni MVP anakuja hapa, sio? Unakumbuka hata issue ya Fiston Kalala Mayele. Anakuja Mayele lakini wengi tulikuwa tunamtazama Heritier Makambo. Sio? Ya wengi tulikuwa tunamtazama Heritier Makambo kama ndio muokozi wa Young Africans, striker. Anakuja Mayele anakuja kutushangaza, sio? Haya ni mazingira tofauti. Anaweza kaja mchezaji akawa alikuwa ni bora huko alikotoka kama Stephane Aziz Ki, lakini alipokuja hapa amestruggle kiukweli. Aziz Ki ndio ameonekana kwenye zile moments ambazo yes, kila mmoja alikuwa anatamani kumuona kwenye mechi kubwa ameonyesha, lakini bado hajadeliver kile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia kumuona Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo mimi napenda kumheshimu sana mchezaji ambaye tayari ameshanionyesha kwenye timu fulani. Yaani natamani kuzungumzia mtu kama Faisal Salum. Alishatuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo wanasema ni bora ukashika kile ulichonacho zaidi. Yaani dili na kile ulichonacho kwanza, hakikisha unabaki nacho. Ukishindwa yes, ndio unakwenda kuopt kwenye upande mwingine. Kwa hiyo ndio maana unaona hata kwenye sajili za hapa nyumbani mara nyingi timu zinashindwa kwenda kumchukua mchezaji Simba ama Yanga tena akiwa kwenye mkataba, kwa sababu yule mchezaji ambaye umeshamuona tayari amekuhakikishia kwamba ana uwezo wa kukupa kitu fulani. Hao wengine ambao wanakuja kutoka mbali, ndio maana unaona hata kwa Simba wachezaji wengi wamekuja wameshindwa. Wamekuja kina Austin Okra, wamekuja kina Ismail Sawadogo, wamekuja kina nani, wengi wamekuja wachezaji lakini wameshindwa kudeliver. Kina Mohamed Ouattara wanatoka huko wakiwa ni wachezaji wakubwa tu, wana uwezo mkubwa, wanakuja hapa wanakutana na mazingira tofauti, vitu vingi, wanashindwa kudeliver. Kwa hiyo unaweza kumleta mchezaji akiwa yes huko alikotoka na uwezo mkubwa, anakuja hapa anakutana na vitu vili tofauti na mnabaki kumwandika kama kumchora kama katuni. Kwa hiyo sometimes wanasema ni bora ukalinda ulichonacho kuliko kuweka matumaini makubwa kwa wanasema kipya kinyemi.
Yes.
Ingawa ninaamini wana watu ambao wanafanya scouting iliyo bora. Leo hii ukizungumzia kwa upande wa Simba, kwa nini wamerejea kwa Luis Miquissone? Sio?
Yeah.
Wamekwenda kwa mtu kama Fabrice Ngoma. Watu wenye zoni hii, yani watu kutoka, unajua wachezaji wengi wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ngumu sana kushindwa kudeliver kwenye ardhi ya Tanzania. Wengi wamekuja hapa wana deliver. Sio? Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba jeuri ya Yanga ni kwa sababu wanafahamu wana uchumi mzuri sasa hivi, wanaweza kwenda kubisha hodi sehemu wakapata mchezaji aliye bora. Issue ya kudeliver ni jambo jingine. Usije ukashangaa watu wanaweza kumkumbuka Yannick Bangala mbeleni au Juma Shaban ama Faisal Salum, lakini ninachoamini kwamba hakuna mchezaji ambaye hawezi kupata mbadala, japokuwa itategemea na timu inakuwa imejiandaa vipi kuhakikisha kwamba inamaccommodate yule anayekuja kwa ajili ya kuwapa faida. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwa Yanga wamejiandaa, ndio maana kwenye mchezo wa ngao mchezo wa tamasha ule dhidi ya Kaizer Chiefs, performance ya kina Max Nzengeli ilikuwa ni story kubwa sana, unajua Mtu kama Skudu Makudubela performance yake, wakina Jonas Mkude, vitu kama hivyo, japokuwa wanasema kwamba ni mchezo ambao ni tunasema wa kushowcase, yani ni mchezo ambao watu wanaonyesha hauna ugumu kiasi hicho, watu wanatazama kile ulichonacho. Tukifika kwenye level za ushindani ndio tutaanza kupima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kusema kwamba Yanga jeuri sijui na vitu kama hivyo, tusubiri tuone kwenye mechi za ufunguzi za ngao ya jamii ambazo zitapigwa kule Tanga. At least kuna mechi kadhaa pale unaweza kuona sasa yes, yaliyomo yamo.
Lakini kiuhalisia ile rekodi ama historia ya kina Bangala, kina Djuma Shabani itaendelea kuwepo kwenye mioyo ya wanayanga kutokana na utumishi uliotukuka kwa mashabiki ambao wako nje walikuwa wanatazama kile ambacho wanakifanya ndani ya uwanja. Kwa viongozi wao wanajua wanachokifanya kwa sababu mwisho wa siku wao ndio wanaishi nao.